Karibu tena. Wakazi wa kisiwa cha Oyamo katika wadi ya Central Sakwa eneo la Bondo wamegeukia utumizi wa kawi inayotokana na miale ya jua kama njia ya kupunguza gharama ya umeme. Wakazi hawa sasa wakisifia faida ya kawi hii wanayosema imewapa nafasi ya umeme na kuwawezesha kukabili hali ya utovu wa usalama katika eneo hilo. Mulindi Kare ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Siaya.
Safari ya kiasi ya nusu saa kutoka ufuo wa Uyawi kwenye ziwa Victoria, tunakaribishwa na seli umeme za jua kwenye kisiwa cha Oyamo. Hapa ndipo kisiwa kizima kimeunganishwa na umeme unaozalishwa kutokana na seli umeme za jua.
Island watu walikuwa kwa giza kwa sababu watu walikuwa wanategemea tu hizi sola ndogo ndogo kama hizi sola panda, M-Kopa.
Hali ilikuwa mbaya mno juu kila kitu ukitaka kufanya, hata tap, kufanya tu tap rising hizi lamination, kila kitu hizo ilikuwa tunategemea nje, na saa hii kila kitu tunafanya hapa juu tuko na stima. Ukienda hapo kwa sule utapata kuna mashine ambayo tulikuwa tunakimbilia nango. Saa hii hatuendi huko, tunaenda tu hapa kwa sule unafanyiwa juu tuko na stima.
Ni vile tu sahii kama mvua inanyesha haiwaki, yani haiendi vizuri, but tunashukuru sana.
Kabla ya umeme huu, wakazi kwenye kisiwa hiki walistahamali uvamizi wa viboko nyakati za usiku wanapovizia mimea yao.
Watoto walikuwa hawasomi vizuri kwa sababu hatukuwa na mwangaza. Hiyo ni moja tu. Watu walikuwa kwa giza. Sasa haungeweza kuona news, watu haungepata hata kisoda baridi.
Kando na kwamba kawi hii ni nafuu, wakazi wanaeleza kuwa hawagharamiki kama awali wanapohitaji huduma muhimu kama vile chanjo.
Mtu unaweza tupa 20 bob unapata mwangaza mpaka asubuhi. Sasa tunashukuru sana, kabla ya hii watu walikuwa kwa giza.
Vile iko tunalipa. Saa inategemea vile unatumia. Unaweza tumia kwa light, unaweza tumia, it depend.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kisiwa cha Oyamo.
Mara nyingi upungufu wa chakula haswa hapa nchini umehusishwa